Tuanzie habari za kimataifa kwa kuiangazia nchi ya Niger. Serikali ya kijeshi nchini Niger imefunga anga lake ili kukabiliana na tishio la uvamizi wa kijeshi kutoka mataifa mwanachama wa jumuiya ya ECOWAS baada ya viongozi wa mapinduzi kukataa amri ya kumrejesha madarakani rais wa nchi hiyo aliyepinduliwa Mohamed Bazoum. Jeshi linaloongozwa na Jenerali Abdourahamane Tiani limesema liko tayari kuilinda Niger dhidi ya vitisho na uingiliaji wa kutumia nguvu. Aidha, maelfu ya raia nchini Niger wanaunga mkono mapinduzi ya kijeshi ambapo walikusanyika katika uwanja wa michezo katika mji wa Niamey kushangilia uamuzi wa kijeshi kutosalimu amri na shinikizo la uingiliaji wa namna yoyote ile kutoka nje. Hata hivyo, viongozi wa jumuiya hiyo walikutana katika mkutano wa kilele usio wa kawaida kuijadili Niger baada ya Jenerali Abdourahamane Tiani kumwondoa Rais Mohamed Bazoum na kujitangaza kuwa rais wa Niger, ambapo umoja huo wa kikanda walitoa wiki moja kwa utawala wa kijeshi kurejesha madaraka kwa Mohamed Bazoum, na iwapo watashindwa watatumia nguvu kuwaonya. Na tuelekee Jeddah. Wajumbe kutoka mataifa kadhaa duniani wamekamilisha mazungumzo ya amani kuhusu mzozo wa Ukraine ulioitishwa na Saudi Arabia kutafuta maridhiano ya amani. Mkutano huo ambao umefanyika Jeddah na kukutanisha mataifa yenye misimamo tofauti, maafisa wa masuala ya usalama pamoja na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa umejadili mzozo wa Ukraine pamoja na kutafuta amani. Miongoni mwa mataifa ambayo yameshiriki ni Ukraine, Ujerumani, Marekani, China, Brazili, India na Afrika Kusini. Hata hivyo, Moscow haikuhudhuria mkutano huo na inasemekana imefuatilia mazungumzo hayo. Hata hivyo, mkutano huo umehitimishwa huku mzozo kati ya Ukraine na Urusi ukiendelea. Tumalizie habari za kimataifa kukiangazia Pakistan, na hii ni habari ya kusikitisha. Watu 30 wamekufa na wengine zaidi ya 100 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya treni karibu na mji wa Narowal kusini mwa Pakistan kutoka mji wa Karachi baada ya mabehewa 8 kuchomwa kwenye reli wakati treni ikiwa kwenye mwendo. Waziri wa reli Sadiq Rafik amesema uchunguzi wa awali umebaini treni ilikuwa mwendo wa kawaida, hivyo uchunguzi bado unaendelea kufahamu chanzo cha treni kuacha njia. Pia afisa mkuu wa shirika la reli nchini Mahmud Rehmani Lako amesema mabehewa 10 yalikuwa yakitokea Karachi kuelekea Rawalpindi yaliacha njia na mengine kupinduka, hivyo kusababisha maafa makubwa miongoni mwa abiria. Aidha, waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif akiwa katika mkutano wa kisiasa Punjabi amesema amehuzunishwa na ajali hiyo pamoja na kuombea dua marehemu na majeruhi. Aidha, waziri mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif akiwa katika mkutano wa kisiasa Punjabi amesema amehuzunishwa na ajali hiyo pamoja na kuombea dua marehemu na majeruhi wote. Nikiripoti habari kimataifa, jina langu ni Majid Hamis, Mlimani TV, elimu kwanza.